Rahmatullahi Sheikh Ponda, kuna mambo mawili matatu ambayo yametufanya tusogee kuzungumza na wewe ukiwa kama katibu mkuu wa taasisi na jumuiya ya Kiislamu. Kuna ujenzi wa msikiti ulifanyika pale Talawanda katika shule ya sekondari ya Talawanda, na huu ujenzi wazazi tu waliomba udhamini kwa wafadhili ili kupunguza utoro shuleni. Walikuwa kisingizio kikubwa cha watoto shuleni kwamba wanaenda kutafuta nyumba za ibada, nyumba ikaletwa pale, lakini tukaona halmashauri ya Chalinze ikapiga stop ujenzi ule kwa madai kwamba kuna waraka na ikabomolewa. Video yake ilitembea sana mtandaoni. Nyinyi kama viongozi wa dini, hili mnalichukulia, mnalitafsiri vipi? Nini ujumbe wenu kwa mamlaka? Karibu.
Asante sana na mwandishi kutaka kujua juu ya tukio kubwa lililotokea Chalinze la kuvunjwa kwa msikiti. Hili tukio ni tukio zito sana. Ni tukio ambalo linaleta tafsiri nzito sana katika taifa letu. Yaani tafsiri ya tukio lile inaonekana viongozi wetu kutokujali kabisa ile thamani, heshima na haki za msingi za watu wao, na katika level kubwa sana, kwa sababu ni swala la imani manake. Na msikiti umevunjwa, lakini wavunjaji wameeleza wazi kwamba wamevunja msikiti kwa sababu wanatekeleza waraka wa serikali. Kwa hiyo kuna waraka wa serikali ambao unazuia ujenzi wa nyumba za ibada katika maeneo ya serikali, na unaidhinisha kwamba ikiwa imetokea ujenzi umefanyika basi uvunjwe. Hii tafsiri yake ni kwamba kwanza kabisa ni tukio, waraka bila shaka utakuwa ni waraka mpya, na naamini kwamba utakuwa umetoka kwenye awamu hii ya sita ya Rais Samia aliyoko madarakani. Nikisema hivyo kwa sababu kuna mamlaka, kuna maeneo mengi ya serikali ipo misikiti, nyumba za ibada. Ukienda Muhimbili kuna kanisa na kuna msikiti. Hata kwenye taasisi nyingine nyingi tu nyumba za ibada zipo. Kwa hivyo kama upo waraka, basi waraka huo ni mpya ambao bila shaka utakuwa umetolewa kwenye awamu ya sita. Sasa unaweza ukajiuliza maswali kwamba yes, kwa nini serikali iweza kukaa na wakaweza kutengeneza yani nyaraka kama hiyo, kwamba waraka wa serikali unazuia ujenzi wa msikiti au unazuia ujenzi wa kanisa katika eneo ambalo wako Wakristo au katika eneo ambalo wako Waislamu, ambao pamoja na kwamba ni watendaji wa serikali au wamekwenda kupokea huduma ya serikali, lakini bado ni watu ambao wana dini zao, ni Wakristo, ni Waislamu au ni Wakristo, na wana haki ya kuabudu kwa mujibu wa taratibu ambazo pengine zilizokuwepo pale. Kwa nini serikali ilifikia mahala ikatengeneza waraka kama huo? Ni kweli kwamba ndio hitajio la Watanzania au kuna tatizo gani hasa katika swala la dini? Yaani uwepo ule wa msikiti au uwepo wa kanisa katika eneo la serikali, tatizo ni nini kwa kiwango ambacho serikali ikafika mahala wakakaa chini viongozi na wakatengeneza waraka ambao unazuia vyombo vya nyumba za ibada zisiwepo katika eneo la kazi. Hili ni jambo ambalo linajaribu ni jambo ambalo linachanganya sana na bora ningekuwa ni nadharia tu, lakini tumeshuhudia sasa hivi athari zake kwamba katika taifa letu leo hii imefika mahala kwamba serikali inaweza kuinua wanaweza wakainua mashoka, wakainua nondo na wakavunja nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakavunja msikiti na bila kujali chochote kile. Hii ni jambo kubwa sana. Sasa tunashangaa kwa nini kuna waraka kama huu. Lakini jambo la pili ni wazi kwamba kwa sababu kwa hatua hii ya kuvunja, ina maana utekelezaji utaendelea, kwa maana kwamba hata yale maeneo ambayo tayari yana misikiti na mengine ambayo yana kanisa, ina maana kwamba wale watendaji wanapata maelekezo hayo, pia waendelee kuvunja hizi nyumba za ibada katika yale maeneo yaliyopo. Hili nalo pia litatekelezwa kwa sababu tayari waraka upo pale. Nalo pia ni jambo ambalo tunajaribu kushangaa sana, kwa nini viongozi waliweza kukaa wakafikiria kwa kiwango hicho. Lakini baya zaidi ni kwamba msikiti au nyumba za ibada Zinawarudisha watu katika maadili. Na mimi nimesoma sera ya elimu iliyoboreshwa ambayo ipo sasa hivi, imeanza kufanya kazi mwaka jana mwishoni. Wamesema kwamba moja katika vitu vinavyopewa kipaumbele ni elimu ya dini au imani. Yaani kwenye sera ya elimu inazungumza hivyo. Sasa msikiti ulikuwa unajengwa shuleni. Na umejengwa shuleni ili watoto baadhi yao waache kutumia fursa ile kwenda kuswali nje ya eneo la msikiti na kutoroka kwa sababu hizo, waweze kufanya ibada pale pale. Lakini pia uwepo wa msikiti pale utasaidia katika kuweza kuleta maadili mazuri kwa wanafunzi pale. Kwa nini kama sera ya elimu imesisitiza hivyo, alafu leo hii watu wanavunja msikiti pale ulipo? Hili ni tukio ambalo kwa kweli linatushangaza sana, na hatuwezi serikali kwa maana ya uongozi wa juu hauwezi kuepuka lawama juu ya jambo hili. Ni jambo zito kwa sababu wanagusa imani za watu, lakini wanadhalilisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unaposema serikali, serikali ni watu. Sasa unaposema kwamba eneo la serikali isijengwe msikiti, sasa serikali ni nani sasa? Serikali si ndio watu sasa ambao wana dini, msikiti unapelekwa kwao ili waswali. Kwa hivyo hili tukio limetushangaza sana, na mimi niliandika Twitter juzi na nikamshauri rais katika Twitter kwamba azingatie kwamba swala la imani sio swala la siasa. Hii sio kama mambo wanavyoshughulika na mambo ya Chadema, mambo ya CUF. Hili ni jambo la Mwenyezi Mungu, ni jambo zito sana. Jambo zito kweli kweli, na wanatakiwa wathamini imani na wajue kwamba Mungu yupo. Sio kwa sababu tu umepata madaraka na nini basi unaweza ukajiona kwamba uko juu ya kila kitu, uko juu hata mbele juu ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio amekupa ule uwezo, basi ukaweza kukaa mnatunga sheria namna hii. Yaani unatunga sheria ya kuvunja msikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Msikiti ni kitu kikubwa sana. Msikiti una matatizo gani? Yaani huko mtaani kuna makasino yamejaa, watu wanafanya mambo ya hovyo, mambo ya liwati, wako mtaani wamejaa huko. Baadaye kwenda kuvunja kasino, mnavunja msikiti. Hii maana inashindwa hata kuelewa, yani fikra ya hawa viongozi wetu sio wanafikiri nini. Yaani huko mtaani kuna watu wanafanya uhuni huko, wanachafua watu, wamejazana, kuna mahoteli huko wamekaa, wanafanya hovyo kabisa, maana yake wanafanya ushenzi kabisa. Yaani baada ya kwenda kuvunja kasino unavunja msikiti. Maana hicho kipimo, hata kila pimo ule binadamu wako, ufahamu wako. Wewe unakumbuka unavunja msikiti bwana, utavunja msikiti. Hii ni tukio baya sana. Sisi hatuwezi kukubali. Tunawaambia kabisa sisi hatuwezi kukubali wa kitendo hicho walichokifanya cha kuvunja msikiti. Ni lazima warejeshe ule msikiti. Watueleze madhara ya kuwepo msikiti shuleni, waeleze madhara ya kuwepo msikiti kwenye taasisi yoyote ile ya Kiislamu au kuwepo kanisa, waeleze madhara yake nini. Hii ndio busara, ndio akili ya kawaida, ndio akili ya binadamu. Unaeleza kitu hiki hakitakiwi kwa sababu hizi. Yule mkurugenzi kahojiwa mara chungu mzima kwamba nyinyi mnazuia ujenzi wa msikiti hapa, mnataka uzuie ujenzi wa msikiti kwa tatizo gani yani? Yaani msikiti ukijengwa kuna tatizo gani? Yeye kasimamia tu kwamba uko waraka wa serikali. Waraka wa serikali si unatuhusu sisi? Waraka wa serikali unatuhudumia sisi. Sasa upande huu mko nyinyi, upande huu mko sisi. Lazima ulete hoja ya kushawishi kwamba hicho unachotaka kufanya ni sawa sawa, au unataka kufanya unishawishi kwamba hiki kinachofanyika ni kweli, lazima tukifanye kwa sababu kina madhara. Ndio uongozi. Huwezi ukasema kuna waraka tu umekaa kule unatunga waraka unanihusu mimi, lakini bila kuzingatia hisia zangu, bila kuzingatia kwamba mimi nahusika pia katika hilo jambo ambalo unalojadili. Lazima kuwa na hoja za msingi zinazoonekana kwenye kama, yani unataka kunilazimisha tu maana ufanye kitu kwa sababu mimi ni raia wa kawaida, basi utunge sheria unayotaka wewe kwangu mimi dhidi yangu, bila kujali haki zangu, bila kujali yani mahusiano yaliyopo na kadhalika. Ni jambo baya sana. Kwa hivyo sisi tunasikitika sana hili jambo. Na tunashauri serikali iondoshe waraka. Sio waraka wa kibinadamu kabisa. Unless watueleze. Yani watueleze kwamba uwepo wa msikiti katika shule madhara yake ni 1, 2, 3, waseme. Si ndio akili, ndio uongozi? Basi kwa kiongozi tu unaamua kitu tu, una logic, una chochote ambacho unachoweza kukieleza. Uongozi gani? Unaeleza kitu, yani unataka kuamua kitu ambacho ukiulizwa swali huwezi kujibu. Kiongozi gani sasa? Kwa nini unazuia kujenga msikiti? Madhara yake nini? Sema. Au nyumba nyingine yote ya ibada. Sema kwamba madhara ya kujenga msikiti pale shuleni ni 1, 2, 3.
Ndio madhara yake. Tuna uzoefu msikiti Muhimbili kuna msikiti huko pale, chuo kikuu kuna msikiti, Muhimbili kuna kanisa pale, chuo kikuu kuna kanisa pale, na taasisi zingine zipo. Huko kote ambako kuna msikiti na kanisa kuna tatizo gani? Au msikiti una madhara gani? Au kanisa la madhara gani? Tueleze kitu. Kwa nini mlikaa sasa? Yaani kwa nini wao viongozi wa serikali wakakaa wakatunga sera? Nyinyi mnamwakilisha nani katika nchi? Mnamuongoza nani? Wewe unatunga sera, unatunga sheria, yani bila kujali hisia za wale unaotungia sheria, bila kujali imani zao. Alafu mwaka 2010 mwaka ikiwa watu wa uchaguzi wanakuja kuomba radhi tu, wanatuheshimu. Wanakuja kuheshimu kwenye siasa, wanaonekana waheshimu viongozi wa dini, viongozi wa dini. Leo unafika mahali wanachezea madaraka. Na viongozi wenyewe watu wa dini wanasali wengine. Wewe unasali alafu unaamrisha kuvunjwa kwa msikiti. Hii ni tukio kubwa sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.